Katika kujipendekeza kwako kwa watu mara nyingi sana kunakuwa na mipaka, na haswa ukiwa unajipendekeza kwa mtu ambaye hana muda na wewe. Wewe kila muda ama kila siku ni wa kumpigia yeye simu, message lazima utume wewe ndio yeye aweze kujibu. Na kuna sometime unaweza ukatuma message ikakaa hata wiki nzima bila yeye kuwa na nafasi au kujibu message yako, na kuna muda unaweza usijibiwe kabisa ile message ambayo umemtumia. Na pindi ukiwa kimya, basi maneno yatakuwa mengi kwamba he, siku hizi mbona upo kimya? Au muda mwingine huwa panasemwa kwamba umekuwa ghali siku hizi, kwa sababu tu humpigii simu, kwa sababu tu humtumii message za kumghasi katika kumuuliza hali au kumsalimia tu. Kama ni uendaji, basi wewe ndio unayetoka kwako kwenda kwake, lakini yeye hathubutu kusema kwamba japo siku moja anatoka kwake kuja kwako. Kwa hiyo pindi ukimbaini mtu kwamba hana muda na wewe, basi najitahidi kadri ya uwezo wako kuondosha mazoea yako kwake, na hapo utajiona kwamba unaishi kwa amani, kwa sababu kila mmoja ataishi maisha yake. Kwa sababu mara nyingi sana waja wakijiona wewe unajikurubisha sana kwao, basi wao huwa wanajifanya ni ghali sana kwako wewe. Kumbe kujikurubisha kwako ni kwa wema na ihsani na si jambo jingine. Kwa hiyo lazima waja waelewe kwamba wewe ulifunzwa kuthamini kila mtu, lakini maisha yamekufunza kumthamini yule ambaye wewe anakuthamini, na maisha pia yamekufunza kumjali yule ambaye yeye anakujali. Usiumie, usikonde, wala usiondoshe furaha katika moyo wako kwa kuhangaika na ambaye hana muda kwenye maisha yako, haoni thamani ya uwepo wako. Ieleweke kwamba sijasema ukate udugu, lakini nathubutu kusema kwamba ondosha shobo kwa yule ambaye hana muda na wewe. Siku zote anayekuthamini ndo unastahiki kumthamini, anayekujali ndo unastahiki kumjali. Yule ambaye ana muda angalau wa kutafuta kila wakati kwa ajili ya kuuliza hali yako, kuuliza uko wapi, unaendeleaje, afya yako ikoje, mambo kadha wa kadha katika kuongea na wewe, mkamate mtu huyo, mthamini mtu huyo, kwa sababu kwa dunia sasa hivi watu wa aina hiyo ni wachache sana. Kama mtu anaweza akatoka anakotoka akaja nyumbani kwako kwa ajili ya kukusalimia, kwa nini wewe usitoke na kutoka kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kumsalimia? Kama anakupigia simu kuuliza hali kila wakati, kwa nini wewe usimpigie simu kumuuliza hali kila wakati? Kama anakusalimia kila wakati, anakujali, anakuthamini, na ukimwita katika jambo lako anakuja kwa pupa na papara kuhakikisha kwamba jambo lako linanyooka. Akikuita kwenye lake, nenda kwa nguvu zote, hakikisha kwamba jambo lake linanyooka. Una uwezo wa fedha, basi jitoe japo kiubinadamu, jitoe japo kufanya kazi kuhakikisha kwamba unamsaidia na wewe yule mwenzako ahisi kwamba thamani ambayo anaiweka kwako ndio thamani ambayo na wewe unaiweka kwake. Si kila ambaye yupo katika dunia hii umkumbatie, wengine ni miba, unaweza kuikumbatia na ikakuumiza. Mkumbatie, mthamini, mjali yule ambaye anahitaji thamani kutoka kwako. Na utamjuaje? Ni yeye kukuthamini wewe pia pindi wewe unapomthamini.